E bana, kibongobongo tunasema kwani kuna habari gani? Hii ni baada ya Harmonize kuweza kupakia kwenye Insta story yake kwenye page yake Instagram. E bana, Harmonize amesema ya kwamba yeye hataki mahusiano ya zamani wala hata mapya hayataki. Kwa hiyo tumkome Harmonize wa watu. E bana, hiyo ndio exclusive ya sasa hivi, is the breaking news, na mimi nikaona isiwe kesi nikusogezee kutoka kwa Harmonize. Ameandika katika Insta story yake na kunukulia, sihitaji mahusiano mapya wala ya zamani. I just made things clear. Akaweka kimoji cha kusikitika akasema, and to appreciate the woman who was there for me, tukapitia mengi, kuachana sio vita, hashtag single forever. Afu akaweka kimoji cha tembo. Nimekueleza mambo yanazidi kuwa mengi kwenye mji, mambo yanakuwa mengi mpaka yanatuchosha sisi, lakini tu nikumbushe kwamba Harmonize baada ya kuachana na Wolper ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa kwanza, akaenda kwenye penzi na Sarah Michelotti, unaona eh? After Sarah Michelotti akaenda tena kwenye penzi na bidada Kajala. Baada ya Kajala ndo akaamua sasa ku give up kwenye mahusiano, lakini pia ile juzi nikakusogezea story kwamba ameomba samahani kwa bidada Sarah kuhusiana na mengi ambayo ameweza kuyafanya, lakini pia tukumbuke tu kwamba Sarah aliwahi kuzungumza akasema hata akiomba msamaha siwezi rudiana naye. Ndo ni ukweli, alifanya vibaya, tumepeana block kila mahali, hatuzungumzi. Sarah alifunguka long time, ilikuwa ni exclusive na Millard Ayo. Yes, akaweza kuzungumza akasema kabisa kwamba hawezi kurudiana tena na Harmonize. Sasa bana, sisi hatujui tutasema nini, lakini Harmonize ameweza kuandika na yeye katika Insta story ya page yake ya Instagram akasema kabisa kwamba yeye tu ametaka ku make things clear, ameomba msamaha, lakini pia bidada huyo huyo ameonekana kuwa save the request, ameweza kumsamehe kabisa, maana aliweza kupost katika Insta story yake na nilikusogezea, akasema it is important to apologize after a big mistake, akaweka kimoja cha kushukuru, ikiwa inamaanisha kwamba amesema ni muhimu na kuapologize pale ambapo unajua kwamba umekosea tena umefanya kosa kubwa, ni muhimu sana kuomba msamaha na pia inapendeza. Ndio maana akaweka vimoji vya kushukuru kwamba aliridhia kile kitendo cha Harmonize kuweza kuomba msamaha. E bana, mimi nimekusogezea moja kati ya trending story right now, na huo ujumbe wa Harmonize umekuwa ni popping sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu anauliza kwani vipi, kwani vipi, unaona guess what, sijui nini na vitu kama hivyo, lakini kueleze tu kwamba hakuna couple ambayo ilikuwa pendwa kama couple ya Sarah Michelotti pamoja na Harmonize. Ndio hivyo tena, hatuna cha kuzungumza zaidi, ndio ishakuwa hivyo. Mapenzi bwana, tujaumbiwa sisi eh? Yes, wameumbiwa ukoo wale wa kina Sharukani kina nani. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumove on, alafu tutasubiri tuone what will be next. Je, Harmonize ni kweli anaweza kuvumilia kuwa kwenye mahusiano na awe single kama alivyosema? Na tukumbuke katika exclusive interview alisema hata akiingia kwenye mahusiano yatakuwa ya siri ya siri sana. So tuna mawili, yamkini Harmonize yuko single in public lakini in privacy yuko kwenye mahusiano, ama ikute ni vyote vyote, hayuko kwenye mahusiano lakini kuna sehemu ambako basi anamalizia haja zake. Mimi ni Tatina wako Niana, subscribe channel yetu YouTube, lakini turn on notification. Kumbuka Harmonize ni baba kabisa halali wa Zuleka, yani mtoto wake wa kike wa kipekee. Bye bye.